Au mwingineo, kusudi watu waweze kuwa na umeme wa kuleta viwanda na wa kuleta development pale pale.
Na mbali na suala la umeme ambalo labda katika siku zijazo tutashuhudia kule DRC Congo mkiingia katika suala hilo, je, ni mambo mengine yepi ambayo nafikiri kwamba maji haya ya mto Nile yanaweza kuwanufaisha wananchi wa DRC?
Unaoja maji ya Nile inanufaisha kwa vitu vingi. Inanufaisha, inaleta samaki, inatufaisha kwa sababu mashamba yetu ina maji. Kwetu hatufanyi irrigation kwa sababu maji ni tele na mvua ni tele, na hiyo wakati tunatumia hiyo maji ya Nile Basin katika mashamba zetu, mavuno inakomaa na inakuwa mengi.
Naam. Pia kuna suala ambalo pia limekuwa likizungumziwa kwamba ikiwa viwanda vitajengwa karibu na mto huu karibu na mto Nile, labda kemikali zitaharibu yale maji, na maji haya kama unavyojua yananywewa na wananchi wa Misri na mataifa mengine. Je, hali hii inaweza ikatatuliwa vipi ili kuhakikisha kwamba maji haya yanasalia salama?
Asante Bwana Abuso, hii unasema ni jambo muhimu sana. Unajua sasa katika mazoezo letu na mafaa ya university ndiyo hiyo umeanja kusemea. Chemical iko hatari sana kwa maji kama inatumiwa na watu, kama inatumiwa na samaki, kama inatumiwa na nyama. Na kitu muhimu sana, mbele ya kuanza viwanda pembeni ya maji, tunapaswa kufanya ile wanaita assessment ya viwanda, hii ya kusema utatumia chemical gani na utaweza kuboresha hiyo matokeo namna gani mbele ya kupata authorization ya kuanja ile viwanda. Kwa sababu kama si hivyo utaharibisha mazingira na utaharibisha vile afya ya watu. Na ndio maana na hivi inaweza kutukusudia katika university tunafanya ile tunaita framework ya kujifunza consequences ya iye ma chemical products ya kutoka katika viwanda mbalimbali, na tunapashwa mbele ya kutupa hii chemicals from industries, tunapashwa kuwa vile na kiwanda kingine kinachotumika kusudi kipunguze uchafu katika hiyo maji, kwa sababu uchafu ukiingia katika maji ya Nile utaleta magumu kwa Wakongomani, pia nyuma itakuwa kwa Wasudan na kwa watu wa Ethiopia na Egypt. Ndio maana tunatia mkazo sana katika hii assessment ya kuangalia kama vipi katika manufactories, katika industries, kusudi ile sumu isiingie katika maji na kutuharibishia afya.
Na pia kama unavyojua mto huu unapita katika karibu na jiji la Khartoum kule Cairo, Misri, lakini pia kama ulivyosema kule DRC karibu watu milioni 10 wanaishi karibu na haya maji, na pia kuna yale maji taka au sewage. Bila shaka pia inaweza kuwa na athari kubwa sana ikiwa maji hayo chafu yatakwenda katika mto Nile kuwa wanyama hata kama samaki.
Unajua wakati kuna vitu kama vya mchafu vinaingia katika maji, vinaleta hasara kwa kila kitu kinacho maisha. Ndio kusema watu, samaki, nyama zinazokuja pembeni pembeni ya maji, au vile maji, kwa sababu maji inaingia katika udongo na inaenda kuambukiza vile mimea. Ndio kusema tunapaswa kufanya angalisho sana kwa pembeni ya mito, pembeni ya ziwa, Za Nile kusudi tusiwe na mchafuko wa hiyo maji ili tatuletea magumu baadaye. Ndiyo maana na hiyo nguvu ya universities inapaswa kuchunguza kila mara katika maji hiyo kunapatikana nini kia muhimu na kia risk.
Naam, tuna karibia kumaliza kipindi chetu, lakini kabla hatujatamatisha kabisa, wewe kama mtaalam na ni kama shirika lisilo la kiserikali kutoka kule DRC mnaangazia mto huu wa Nile. Je, una wito gani kwa viongozi wa serikali mataifa ambayo yanatumia maji haya ya Nile?
Mwito wangu inakuwa karibu miaka 5 tumeongozwa na wakubwa mbalimbali, na pana kwanza congratulation kwa wakubwa wa leader wa mainji sawa Tanzania, sawa Rwanda, sawa Uganda, sawa Kenya, sawa Ethiopia walioweza kusign ile CFA, kwa sababu hii CFA, Cooperation Framework Agreement, inaleta huduma kusudi maji yale yafaidike kwa wakaaji. Na mwito wangu ni kwa serikali yangu, kwa sababu ni sisi tulianja hii mpango ya kuchange ile treaty ya 1929. Naita mwito wangu kusudi serikali ya Kongo vile iweze kusign CFA, donc Cooperation Framework, kwa sababu itatuletea matunda na faida mingi kwa population. Na unaona 10 million people ni watu mingi sana kusudi wafaidike na hii mwito Nile. Ndiyo mwito nafanya kwa serikali yangu ya Kinshasa.
Naam, asante. Labda kama kuna jambo lingine ambalo ungependa kumalizia kabla hatujatamatisha kabisa kuhusu maji haya ya mto Nile.
Ya mwisho nitasema, tunazoea kusema kwa device yetu One Nile One Family, na hivi nimefurahi kuwa hapa Tanzania kwa sababu nilipokelewa sawa mwananchi, kwa sababu najua kama sisi tuko katika nchi ndugu na sisi wote ni watoto wa Nile Basin, na natumaini kama kwa siku zijazo Kongo vile itatamainia kuingia katika East African Community, kwa sababu ile tutasonga mbele vile mchakato wa Nile Basin na ula wa East African Community, na tutakuwa strong na kuunda vile nyumai ile tunaoita shirikisho la Waswahili, kwa sababu lugha ni chambo kikubwa sana sawa umeme ya kuendelesha nchi. Asante
Naam, asante. Kumbusha jina lako la mwisho, Dr. Malikwisha Meni.
Meni.
Asante. Naam, asante sana Dr. Malikwisha Meni, yeye ni mtaalamu wa mazingira na yeye ni mwenyekiti wa shirika lisilo la kiserikali kule mashariki mwa DRC na nchini DR Congo kuhusu mto Nile. Ametutembelea hapa studio na kushiriki nasi katika makala ya Mazingira Leo Dunia Yako Kesho. Bila shaka imekuwa ni fahari yetu kuwa pamoja nawe katika studio zetu za RFI Kiswahili.
Asante vile.
Asante na kila la heri.
Asante kwa nyinyi wote wataalamu wa hii RFI na kwako pia Bwana Abuso Victor.
Asante sana, karibu. Asante.